Time nyingine kwenye Mastori ya Town na mimi Ngovi Zidon, mnyama mkali natiilika kwenye mic za Top Level TZ kama hivi. Sasa issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamhusu mwanamuziki Billnass. Billnass bwana amezua gumzo na mijadala kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuposti picha ikionyesha kama ana makovu hivi, kama jamaa wamemtandika. Bwana, ukumbuka ile nyimbo kidogo ya Billnass na Nandy ile inakwambia unanipa tabu ya kufanya nilewe, baada mama mzazi unafata wewe, na iwe yangu na iwe yangu na iwe bugana. Ehe, sasa mchongo mzima ni kwamba ile ishu ambayo Billnass na Nandy walikuwa wakizungumzia kama goma kama limebutuka hivi, na Nandy naye akakwambia ninogeshe ninogeshe baby. Sasa Billnass amenogeshwa mzee bwana, akapigwa ndondi kinoma, ni uso haufai yani, amechakazwa ile kinoma noma. Sasa baada tu ya kuposti picha kwenye mtandao wa Instagram, Billnass aliandika maneno ambayo yanaonekana kama kuna mtu anamtuhumu hivi na kumuita mjinga, na watu kibao, mastaa kibao wa Bongo Tanzania walikomenti kwenye posti ambayo aliposti Billnass kwenye mtandao wa Instagram. Billnass aliandika maneno haya kama yafuatavyo na kusomea kidogo hapa. Anakwambia mjinga ni mtu maskini wa fikra ambaye hajui kama tatizo lake ni kubwa kuliko umaskini ama ufukara wa kipato. Mjinga ni mtu ambaye hawezi jua thamani ya umri, utu, hata jinsia yake. Anaweza kiuka mipaka ya utu na yuko radhi kutumikishwa kuwa mpambe, kuwadi, hasidi na mbea, hata kama ni mwanaume. Mshahara wa mjinga wewe msifie, mpe mshahara wa kumweka karibu kama kivuli. Tusiwatenge watu wajinga. Uzuri siku hizi wajinga pia wanaoana na wajinga wanaweza kuoana na wajinga wenzao. Heri ya wajinga mwaka 2020 kwa wajinga na wapambe wote duniani. E Mungu niongoze nisiwatenge ndugu na marafiki zangu wajinga, maana hakuna jeraha kubwa kama kuzungukwa na watu wajinga ambao hawawezi kuuficha ujinga wao. Hiyo ni posti ambayo ameposti mwanamuziki wa hip hop Bongo Tanzania Mafioso Billnass Nenga. Na katika posti yake hiyo ambayo ameposti, mastaa kibao walikuja kukomenti chini yake pale. Namuona na mwanadada ambaye alikuwa wa kwanza kabisa, na comment ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Shilole Shishi Baby, ambaye yeye aliandika akisema kuwa mdogo wangu, kama kuna mtu kakupiga niambie nzuri, maana huwezi kuonewa na mimi nipo. Hiyo ilikuwa mwanadada Shilole. Na nyingine iliyofuatia alikuwa ni msemaji wa Simba Sports, hapa anamzungumzia Haji Manara. Manara yeye aliandika kuwa always, mimi najua Ommy Dimpoz ni fala sana, kwa nini kafanya vile? Kesho twende tukampige jirani yangu yule, najua hadi genge analoenda kununulia bamia. Mdogo wangu mimi nipo. Hii alikuwa Haji Manara. Sasa kwa chini baada Haji Manara kuandika hiyo kwa Ommy Dimpoz kafanya ujinga huo, Ommy Dimpoz naye akaandika kwa chini akasema Haji Manara da mnanionea tu. Alafu iliyofuatia comment nyingine ilikuwa ni ya Country Boy. Country Boy yeye aliweka emoji ya kucheka afu akaandika dokta wa wajinga. E bana, sio poa. Sasa nyingine sasa ilikuwa ni ya Barnaba Classic. Barnaba yeye aliandika pole sana kwa kuumizwa na mjinga, natumaini maumivu nayo yatakuwa ya kijinga. Bwana, hivi ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na vina trendi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram na kwenye mitandao yote ambayo inakuwa inafanya vizuri Bongo Tanzania, ambayo inamhusu mwanamuziki Billnass. Sasa issue ambayo unaweza ukaona nini kwamba tumeona video ya Ommy Dimpoz na Nandy ambayo imetoka hivi karibuni na zilitoka picha nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusu Ommy Dimpoz na Nandy, na ndio maana pia hata Haji Manara akaamua kucomment hivi kwa mimi najua ni Ommy Dimpoz ni fala sana, kwa nini kafanya vile? Na watu wakaanza kusema inakuwaje na picha zile, wengine mashabiki wakaanza kumdiss Nandy, inakuwaje mbona unapiga picha hizo? Wengine wakaanza kumdiss Ommy Dimpoz, inakuwaje wewe umetoka kwenye kuumwa tu juzi, leo unafanya vitu vya ajabu kama hivi, kwa sababu zile picha zilikuwa za hatari mzee, yani mistaili fulani, yani noma noma, yani sana, yani.
Hata kama ni picha nilikuwa dai bwana, so poa. Sasa mchongo mzima ndo huu, na kwamba na sisi kama mafanza au kama mashabiki na media mbalimbali lazima ujue kabisa kuwa issue ambayo imetokea hapa inawezekana kabisa ikamba ujinga huo ambao ameuzungumzia Billnass ni ujinga ambao inahusu mapenzi yake au kwenye penzi lake yeye na Nandy, kwa sababu watu wanaonekana kama wanamnyemelea kinoma hivi mtoto ule, na Billnass ndo vile mzee tayari, yani yupo tayari. Kwa hiyo inaonekana pale labda kuna jamaa ananyemelea nini mshikaji kwenda nini mzee kala ngoma nini nini ngumi hivi kavimba kaposti ngoma ndo hivyo tena. Sasa hii ni Top Level TZ, endelea kuwa na sisi anytime ili mradi uweze kupata vitu ambavyo vinakuwa vinatoka kwa wakati zaidi. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi the Don Master. Kitu cha muhimu na ili mradi uweze kutisha zaidi ni kwamba support yako ni muhimu sana ili mradi sisi tuweze kupata nguvu ya kuzidi kufanya kazi kwa mashabiki ambao mnatufuatilia kama Top Level TZ. Sasa subscribe hapo chini, tuachie ujumbe mfupi, ikiwezekana hata pia like, na kwenye Instagram nenda katufollow kama Top Level TZ. Asante.